Nyuma yangu ni wana Kino Boys KMC wakifanya mazoezi katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Ni kujiandaa na mechi yao ya hapo kesho Jumapili ambako wanacheza na mwenyeji wao Dodoma Jiji. KMC si wageni katika huu uwanja. Wameshacheza mara kadhaa, lakini niko na Khalid Chukuchuku. Nataka tujalie namna ambavyo mpaka muda huu kikosi kinavyoenda kufanya mazoezi yake ya mwisho ambao bila shaka ni utambulisho wa kwamba sasa wako kwenye mechi tayari. Kiko namna gani, lakini kama majeruhi yapo, hali ya wachezaji ikoje? Je, alama tatu tena zitasalia Dodoma au wanaenda nazo Kinondoni? Mimi Ndayisenga Rogers, ungana na mimi.
Hapa katika mji wa Dodoma tangia jana majira ya saa 5 usiku timu ilipata muda wa kupumzika, na leo tumejitahidi kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa mechi kwa ajili ya wachezaji kuingia sasa kwenye mechi rasmi. Unajua, mnapofanya mazoezi ya mwisho tafsiri yake tayari mmeshaingia kwenye, acha na mimi jambo, mmeshaingia kwenye mechi, na kama unavyoona vijana wako tayari. Ukiangalia morali, ukiangalia body shape unaona kabisa ni vijana ambao wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunafahamu ni mchezo mgumu, lakini tunaahidi tutakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu tunaamini Dodoma Jiji ni moja ya timu ambayo ina technical bench nzuri chini ya mwalimu Meki, lakini ukiacha technical bench nzuri na wachezaji wazuri. Nikianza kuwataja hapa ubora wao kina Mwana Kibuta, kina Nsata, kina Waziri Junior, kwa wako na wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo mchezo kwa mazingira hayo mchezo utakuwa mzuri, lakini kikubwa ni hii session yetu ya mwisho kuelekea mchezo, na tunaamini kesho tutakuja hapa kuja kuonyesha wana Dodoma kitu gani ambacho tumekuja nacho.
Mara ya mwisho MSN ikiwa pale katika uwanja wenu wa nyumbani wa Kinondoni, mlishinda dhidi ya Namungo na mlishinda pia tuzo ya mchezaji bora na ikawa ni trend kwa sababu mlikuwa mmetoka pia kuchukua hiyo tuzo jijini Mbeya. Tuitarajie pia kesho hiyo tuzo?
Of course, but this season tumechukua tuzo zisizopungua 6 kwenye michezo ambayo tumecheza 11, michezo 6 tumechukua tuzo za mchezaji bora wa mechi. Kwa hiyo nadhani muendelezo iko kitu utaendelea kesho. Tunaamini tunakuja kuperform, vijana wana uwezo. Kwa hiyo tuzo mimi naamini ni moja ya kitu ambacho ni uwezekano wa kuchukua, na sio tu tuzo, tumekuja hapa kuchukua tuzo na alama 3 inshallah.
Kwenu KMC si mara ya kwanza kucheza hapa Dodoma na kwenye hii ardhi ambayo iko nyuma yako. Mara nyingi sana umekuwa mkipata shida na huwa hamchukui kabisa alama hata moja kwenye uwanja. Hebu niambie kwa muda mchache ambao umesalia kuelekea mechi na hali ya wachezaji tunayoiona, mmejipanga kuondoka na nini kesho?
Unajua sisi tunacheza sana kwa kufuata ile falsafa yetu, kwa maana ya philosophy ya klabu. Sisi kupossess ndio moja ya kitu ambacho tunakizingatia kama klabu, kwa maana sisi falsafa yetu ni kumiliki mpira na kucheza mpira. Kwa bahati mbaya tunapata changamoto sana tunapokwenda katika viwanja ambavyo nyasi zake si nzuri sana kwenye kuflow, kwa maana ya mpira kuflow, na mara nyingi tukijaga hapa tuna struggle sana kwa sababu ya nature ya nyasi za uwanja wa Jamhuri, lakini tunaamini this time tumechukua tahadhari zote na tutakuja kupambana kucheza kulingana na mazingira ambayo tumeyakuta.
Ni timu imesheheni vijana akiwemo Rahim Shomari, huyu ni fullback ya kushoto. Unamzungumziaje? Ni mchezaji ambaye ametoka kuchukua kombe la CECAFA kwa vijana chini ya umri wa miaka 20.
Rahim ni moja ya wachezaji very potential kama taifa linawaangalia. Ukiwaangalia wametoka kushinda, sio tu Rahim, yuko Nixon Kasami Mosha pia amekuwa kwenye group la watu ambao wameshinda yale mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo tuko na vijana ambao tunaamini baada ya muda mfupi watakuja kuwa tegemeo kwenye taifa letu, na kwa bahati nzuri KMC ni moja ya timu ambayo imekuwa ina produce mafullback mara nyingi, mafullback wazuri. Nikianza kuwataja hapa sitaweza kumaliza. Nikianza na Israel Patrick Mwenda amepita kwenye mikono yetu, lakini pia Kevin Kijili amepita kwenye mikono yetu, David Bryson pia amepita kwenye mikono yetu. Kwa hiyo tunajivunia kuwa tuna produce mafullback wazuri, na mpaka sasa hivi pia tuna kundi kubwa la vijana ambao wana uwezo mkubwa. Tuna mtu kama Lanso, tuna mtu kama Nixon, lakini pia tuna mtu kama Rahim. Hao ni mafullback ambao kimsingi watakuja kuwa wachezaji muhimu sana kwenye timu ya taifa na kwenye vilabu vingine huko mbeleni, kama mambo yatakuwa tofauti na kama vilabu vingine vitawahitaji.
Umemzungumza Lanso, anatajwa kuelekea Jangwani, Young Africa. Hili likoje kama KMC?
Lanso ni mchezaji wa KMC, ana mkataba mpaka ifikapo Januari 2026. Kwa hiyo ana zaidi ya mwaka mmoja umesalia. Tusubiri kuona nini kitatokea, lakini kwa sasa Lanso ni mchezaji wa KMC Football Club.
Aweza akatokea yale ambayo mwenyekiti wa Kinondoni alikuwa anayalalamikia kuhusu uondokaji wa mwalimu wenu.
Ikitokea ni sehemu ya maisha ya mpira, huwezi kumzuia mchezaji kuwa naye kwenye timu yako kwa muda mrefu. Kuna muda wachezaji wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, lakini timu ipo. Kwa maana yake timu ni kubwa zaidi kuliko mchezaji. Kwa hiyo ikitokea kuna klabu inamhitaji Lanso, basi tuko tayari kukaa mezani na kuwasikiliza ofa yao.
Nakushukuru.
Nashukuru sana.
Mwanamke kama taki mwache ende zake usimbake. Hiyo ni kauli ambayo wana Kino Boys wamekuwa wakiitumia. Kocha alikuwepo kwenye bench akaondoka, na sasa hivi wamemhaya kocha mwingine, si mwingine ni Kally Ongala. Huyu ni fundi na mtaalamu wa soka. Kumbuka amecheza mpira kwa mafanikio makubwa hapa nchini na nje ya nchi, lakini amefundisha pia, si mgeni kwenye kufundisha vilabu kadhaa hapa nchini. Na wanasema pia kwa Lanso fullback akitakiwa na yoyote anayemtaka, wao wako tayari. Kikubwa ni biashara. Kumbuka hii ni timu ya wakusanya mapato wa pale Kinondoni, kwa hiyo wao pesa kwanza, wanaweza wakahaya wachezaji wengine na wakawatengeneza pia. Mimi ni Ndaisenga Rogers na hapa ni Jamhuri. Asante, endelea kutufuatilia.